Hii ya leo. Biblia inasema sometime later Jesus went up to Jerusalem for one of the Jewish festivals. Now there's there in Jerusalem near the sheep gate a pool. Near the sheep gate a pool, which in Aramaic, huh? Aramaic is called Bethesda, and which is surrounded by five covered colonnades. Verse 3, here a great number of disabled people used to lie, yani kulala hapo, the blind, the lame. Bwana Yesu asifiwe. Najua hao watu nataka mpate hao watu ambao walikuwa wakilala pale. The blind, the lame, the paralyzed. One who was there had been an invalid for 38 years. When Jesus saw him lying there and learned that he had been in this condition for a long time, he asked him, "Do you want to get well?" Verse 7. "Sir," the invalid replied, "I have no one to help me into the pool when the water is stirred. While I am trying to get in, someone else goes down ahead of me." Verse 8. Then Jesus said to him, "Get up, pick up your mat and walk." Bwana Yesu asifiwe. Verse 9. At once the man was cured. He picked up his mat and walked. The day on which this took place was a Sabbath. Na mnajua wakati wa Sabato mambo si mazuri. Kuna wasabato wataki na wasabato hiyo ndio shetani mwenye, yani pastor alisema kuna watu ambao wanajifanya marafiki lakini hawakutaki. Ndio hao wasabato hawa. Na hata huyu jamaa mwenye alipona kipofu waliuliza yeye maswali, mbona ulipona? Kwa sababu ilikuwa ni siku ya Sabato. Huyo mtu huyo anaonekana hata si nini yaka, akauliza maswali mengi, akasema bwana, mimi wanaambia, unajua leo ni siku ya Sabato, unajua? Bwana Yesu asifiwe. Wa Sabato hawa ndio wapinga Kristo kama mjui. Nimekuwa nikistudy hapa mahali na nikaona hiyo pool katika Jerusalem ilikuwa ni ya maana sana. If you study, wanasema it was constructed by engineers, ancient engineers. Hatujui walisomea wa university gani, but inawaita engineers. Na walijenga kwa sababu kulikuweko na temple. Wacha tuite saa hii kanisa. Ilikuweko kanisa kubwa ambao mitume na watu wengine walikuwa wanaenda kuabudu huko. Na desturi ya Wayahudi walikuwa wanaosha mikono, wanaosha miguu ndio waingie katika hekalu. Sasa wakahire maengineers wajenge hiyo pool, watege maji ya mvua ili mvua ikinyesha maji hayo yaingie hapo, ili watu watakapokuwa wakija kuingia hekaluni, oh haleluya, hekalu lao hapo wanaingia na viatu. Nafikiri Waislamu walifuata hiyo, walikuwa wanaosha, wanasema wanatawaza, wanatawaza. Wapendwa, miguu kama imekanyaga matope ina shida gani na kanisa? Hapa sisi tu tunaamini Mungu hakai kwa hii type. Mungu anakaa katika moyo. Moyo ndio unatakana kuwa msafi. Unaweza kuosha uso, unaweza kupaka mafuta, unaweza kutengeneza nywele. Mungu hakai kwa hiyo nywele, Mungu hakai kwa hiyo sura. Mungu anakaa ndani ya moyo. Na Mungu ni wa ajabu, hata sura mbaya nyeusi kama makaa, Mungu anakaa ndani ya moyo. Oh.
Wakati watu wanachagua sura, Mungu anachagua moyo. I like that. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi vile unakaa mpendwa. Kwa sababu anasemanga sura kama accident. Hata kama inakaa kama accident, Mungu haangalie hiyo sura, anaangalia moyo. Angalia mwenzako, mwambie anaangalia moyo. Muulize mwenzako, na hiyo moyo wako iko namna gani? Kuna watu hapa wengine moyo umekunjana. Moyo umekunjana, na wanasema saa zingine sura ni reflection ya moyo. Mtu akiwa anaumia kwa moyo utaona sura imekunjana, si ndio? Wakati mwingine. Na kuna wakati mwingine watu wanajifanya moyo unaumia na anajifanya anacheka. Kuna wamama wengine mambo kwao ni mbaya, hata mpasta anaingia hataki kusema, anajifanya anacheka. Ati mambo ya kwangu kufa nayo. Nani alikwambia usikufe nayo? Mwambie kuna mmoja anaye suluhu. Kunaye mmoja aliye na suluhu. Kunaye mmoja aliye na suluhu. Ehe, usikufe. Na hiyo ndio sababu mtu ananyamaza mpaka anajinyonga. Mtu ananyamaza mpaka anakunywa sumu. Kama uko kwa hii kanisa usinyamaze. Kunaye mmoja unaweza kumwendea na ukamwambia shida yako. Kunaye mmoja ambaye anaweza kukuponya. Biblia inasema hakuna jambo lililo ngumu la kumshinda yeye. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie hakuna jambo lililo ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa walifika mahali wakati walikuwa wanaosha miguu, wakati wanaosha mikono, wakati wanaosha uso ili waingie katika hekalu. Nataka nikwambie wapendwa, sisi hatuoshi leo, hatuoshi miguu, hatuoshi nini, sisi tunaosha mioyo yetu tukiingia hekaluni, na tunakuja kwa sababu sisi ni wagonjwa, tunakuja kwa sababu tumelemewa, tumekuja kwa sababu hatuna, tumekuja ili aliweze kutupatia. Sisi tuko na pool hapa hapa Sirende, na tumeingia kwa hii pool na tungojei malaika atibue, tayari imetubuliwa na Roho Mtakatifu anafanya kazi. Wewe uliye na mahitaji leo, Bwana anasuluhisha. Pigia Yesu makofi. Nasikia mtu anapona hapa, nasikia mtu anainuliwa hapa. Haijalishi umekuwa mgonjwa kiasi gani, hata kama uko hapa na mgonjwa wako nyumbani, tunatuma neno la uponyaji, tunatuma neno la uponyaji katika jina la Yesu. Watoto wetu hawataumia, jamii yetu haitaumia, ndoa zetu hazitaumia. Hey! Ay, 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 ay. Nasikia kuhubiri, nasikia kuhubiri. Mungu ni mzuri. Kuna pool hapa, mwambie mwenzako pool iko hapa, pool iko hapa. Haleluya, pool iko hapa. Sema hapa hapa. No, ambia jirani sitoke hapa mpaka nipone. Mbona useme haraka? Sitoke hapa mpaka nipone. Bwana Yesu asifiwe. Sitoki hapa, sitoki hapa. Nasema baada ya hawa kujenga hiyo pool, sasa wakaona kwa hiyo kanisa yao kuna mahitaji mengi. Kuna watu wanaenda kwa hiyo kanisa, walikuwa wanaita temple, ndio kanisa saa hii tu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says we are the temple. Ambia mwenzako, Biblia inasema sisi ni temple. Ni temple. Sisi ni hekalu. Oh, hekalu. Sisi ni hekalu. Sisi ni hekalu. Sisi ni hekalu. Ambia mwenzako mimi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hekalu haikai wachawi. Hekalu haikai watu wenye roho mbaya. Hekalu haikai watu wenye chuki. Hekalu ni watu waliokombolewa, ni watu wale wameoshwa na damu ya Yesu. Sisi hatuoshwi na maji tena, tunaoshwa kwa damu ya Yesu. Aya, inua mikono yako, sema asante Yesu kwa kuniosha.
Haleluya. Wale walikuwa wanasimamia, ukisoma theology wanasema wale walikuwa wakisimamia hiyo tembo wakamuomba Mungu. Hao watu wale wanakuja hapa wakiwa invalid, watu viwete, watu vipofu, watu wagonjwa walio na mahitaji, tutafanyaje waweze kupata muujiza? Wakasema, Mungu akajibu maombi yao, akasema nitakuwa natuma malaika, atakuwa anatibua hiyo maji hiyo, na akitibua hiyo maji, mwenye ataingia wa kwanza atapona. Sasa wagonjwa walikuwa wanakujanga hapo wakati season ya maji kutibuliwa. Nashukuru Mungu wapendwa, haleluya. Leo Mungu amejibu maombi, leo Mungu amejibu maombi. Hatutarudi vile tulikuja. Maisha yetu lazima yabadilike. Wapendwa, watatucheka siku zote, lazima heshima ipatikane. Wanaotudharau siku ya leo, kesho watatuheshimu. Maana naona Mungu yuko tayari kutenda muujiza. Ametuma malaika wake na muujiza tayari, anataka kumponya mtu. Biblia inasema wakaamini, na malaika akawa anakuja mara moja. Kulikuwa na season, Biblia inasema they used to go once. Hiyo hekalu haikuwa ya kwenda kila siku kila siku, walikuwa wanaenda mara moja, na wakienda mara moja, hawa wagonjwa mwenye anatendewa muujiza ni mmoja peke yake. Wapendwa, ashukuriwe Bwana. Leo si mmoja anatendewa, tunatendewa sisi sote. Mimi ninatendewa, wewe unatendewa, na mimi naamini siku ya leo Bwana anakutendea. Ninaamini siku ya leo watoto wako wanabarikiwa. Ninaamini siku ya leo mlango unafunguka. Ninaamini siku ya leo Bwana anakutembelea. Ninaamini siku ya leo mlango inafunguka. Ninaamini siku ya leo magonjwa yanapona. Waliokuchawi, uchawi unaondoka. Waliokulaani, laana inaondoka. Si mmoja, sisi wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikia, Biblia inasema Yesu akatembea huko sasa, si malaika sasa. Wapendwa, mwambie mwenzako sasa si malaika. Amekuja mwenyewe. Nyinyi mnapata hiyo ufunuo? Malaika alikuwa akikuja. Malaika akikuja wengine wanapona, wengine hawaponi. Sasa si malaika. Wakati imefika wapendwa, si malaika tena, ni Yesu mwenyewe. Na mimi naamini yuko hapa. Ninaamini yuko hapa. Wangapi wanaamini yuko? Wangapi wanaamini Yesu yuko? Si awatembelee, si awaguze, si awaponye, si akutane mahitaji yenu, si ajibu maombi yenu. Amekuja mwenyewe. Yeye yuko sasa. Aya, salimia mwenzako mwambie amekuja. Kumbe anakujanga. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa yanaweza kukulemea kwa sababu alikuwa hajakuja. Unaweza kulala njaa kwa sababu alikuwa hajakuja. Unaweza kosa rent kwa sababu alikuwa hajakuja. Biashara inaweza kosa kufanya vizuri kwa sababu alikuwa, lakini sasa, angalia mwenzako mwambie lakini sasa. Kwa ujasiri mwambie lakini sasa amekuja. Yes, come. Akakuja mwenyewe. Sikia. Kulikuweko na sherehe ya Wayahudi. Kulikuweko na sherehe. Lakini kuna jamaa hapa alikuwa amekaa sana. Biblia inasema kuna viwete walikuwa wanalala hapo, vipofu walikuwa wanalala hapo, na kulikuweko na Bible says helpless. Hajiwezi, mtu mwenye hajiwezi wapendwa, yaani hata chakula huna, hata mavazi huna, yaani hujiwezi. Yaani wewe ni hata ukikuweka hapo watu wakuchague, hawezi kuchagua. Haleluya. Maana huna maana. Uko tu hapo. Malaika alikuwa anakuja, labda kiwete mguu mmoja mzuri anaruka ndani. Mwenye kichwa iko inauma anaruka ndani. Huyu alikuwa hajiwezi. Inaonekana alikuwa anabebwa. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, hata kama walikuwa wametubeba. Kuna watu walikuwa wametubeba. Unajua kuna watu wamekudisaidia. Wamedisaidia wewe. Ni Kiswahili, people have decided for you. Kwamba huyu hakuna penye anaenda. Huyu hakuna penye, hakuna hawezi faulu. Huyu hata hawezi enda mahali popote. Nataka kutukanushe leo. Nataka tukanushe hawa ndio walituamulia, sio Mungu wetu. Na hata kama waliamua wakati malaika alikuwa anakujanga, lakini yeye mwenyewe amekuja. Bwana Yesu asifiwe. I like that. I like that. Wewe Kalulu si malaika tena, mwenyewe. Na mwenyewe kila kitu ni yake. Mwenyewe hakuna jambo linalomshinda. Mwenyewe kama ni chakula analisha watu. Biblia inasema watu 5,000 alifanya tu muujiza wakakula mpaka chakula ikafanya nini? Kabaki. Na tena walikula daa kingine, mama utapika ugali na mkate tu, nini samaki na mkate tukule tuone na ikoje. Wakakula samaki na Biblia inasema mpaka ikabaki. Nyinyi mnacheza watu 5,000, si mchezo bwana. Si mchezo bwana. Haleluya. Wangapi wanataka mkate kutoka kwa Bwana? Wangapi wanataka samaki kutoka kwa Bwana? Pokea katika jina la Yesu. Pokea katika jina la Yesu. Kitu kimoja wapendwa, nataka nikutie moyo, wakati anatokezeanga mwenyewe ni vizuri akupate mahali inatakikana. Alipata huyu jamaa mahali inatakikana. Sasa wewe anakuja akupati. Najaribu kusema this is your pool. Hii kanisa ndio pool yako. Imagine alikuja Jumapili iliyopita hakukupata na alikuja mwenyewe. Alafu unatuambia ni shida sisi nimelalia. Wacha sikulalie kwa sababu wewe mwenyewe haupatikanangi. Unanichukia sasa? Am I speaking sense? Ninaongea sense. Sasa amekuja huyu jamaa, hata kama alikuwa hajiwezi, alikuwa mahali panafaa, mahali panastahili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mahali panastahili na kwa wakati unao stahili. Uliza mwenzako unakuanga wapi wakati anakuja? Si kwamba hakujangi, si kwamba hakujangi, anakujanga. Haleluya. Anakujanga. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Ama ukumbuke alikuja siku nyingine mimi nikapata Masudi. Alikuja, si mliona? Ama mjue alikuja nilikuwa sina gari, niko na gari. Alikuja, unakuanga wapi? Wewe kuanga mahali panaofaa na wakati unaofaa. Haleluya. Hata nimepata hiyo ufunuo. Inua mkono wako. Sema Bwana, kuanzia sasa wakati unakuja utanipata mahali panafaa na wakati unaofaa. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kama angesema mimi sijiwezi, siwezi enda huko. Nashukuru Mungu hakukata tamaa. Hata kama wengine walikuwa wanaruka ndani, hakukata tamaa. Hakukata tamaa. Biblia inasema alikaa 38 years. Wewe wacha mchezo. 38 mtu bwana alikuwa na imani bwana. Bwana Yesu asifiwe. Basi.
Sijui nani alikuwa anamlisha hapo, sijui nani alikuwa anamshughulikia hapo, Biblia haisemi, lakini jamaa alikaa for 38 years. Alisema hata kama nitakaa 100 years, mimi najua siku moja atakuja. Hata kama malaika akitibua maji, mimi siponi, sitoki hapa. Ambia mwenzako usitoke hapa. Hapa kuna Mungu. Hapa kuna muujiza. Nataka mzungumziane, ambia mwenzako hapa kuna Mungu. Haleluya. Jamaa hakutoka licha kukaa 38 years, 38 years. Wapendwa, mwingine angekata tamaa anasema hii kanisa inaonekana iko na ubaguzi. Wengine wanabarikiwa, wengine hawabarikiwe. Hii kanisa iko na upendeleo. Huyu jamaa hakufikiria hivyo. Alisema hata kama wanapona, mimi sitoki. Hata kama wanaruka ndani, mimi sitoki. Mwaka wa kwanza, mwaka wa 10, mwaka wa 15, mwaka wa 20, sitoki hapa mpaka nitendee. Mwaka wa 25, sitoki hapa. Hey! Mwaka wa 30, sitoki hapa. Sitoki mpaka mwaka wa 38. Lakini miaka 38 mchezo. Kama ni mvulana ni bwana ya mtu na ako na watoto, si ndio? Kama ni mama ni mzee, hata anaweza kuwa mama mwenye miaka 38 anaweza kuwa na wajukuu, ako na wajukuu. Wanaweza vumilia hivyo? Wapendwa, wewe unakaa, wewe ni mgonjwa na utaki. Wewe ni mgonjwa. Wapendwa, una mahitaji. Wewe mimi nakwambia wewe. Yaani wewe ndio unahitaji. Mimi naangalia mtu ukimwambia kuhusu Yesu Kristo, anakuonyesha madharau mpaka naangalia kwa roho, na yeye anahitaji Mungu sana hata kuliko mimi. Mimi naona hata niko afadhali kidogo. Haleluya. Niko afadhali kidogo, nikienda kwa nyumba Mama Timu atanitengenezea strong tea nikunywe kama nimepumzika. Hata yeye labda na renti ni ngumu. Renti ni ngumu. Wacha kukula. Wacha kukula hata rent. Bwana Yesu asifiwe. Ajue hata kesho watoto wataendaje shule. Lakini mambo ya Mungu ana give up tu. Na anakuwa mjuaji. Anakuwa mjuaji, ati tulikaa huko. Sisi tuliokoka mwaka fulani. Angalia huyu jamaa. Huyu jamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru huyu jamaa hakuambia Yesu ati wewe nimekaa miaka 38 hapa. Hapana. Ni Yesu mwenyewe. The Bible says, and Jesus learned that this man has been here 38 years. Nyinyi mtasema, oh, unajua nimekuwa miaka mingi, hata hii haitawezekana. Hii ni ya ukoo. Hii inaonekana haiendi. Hakuna kitu ambaye haiendi. Hata kama ni kansa inaenda. Hata kama ni ukimwi inaenda. Umasikini inaenda. Laana inaenda. Hakuna isiyoenda. I like that. Huyu jamaa hana mambo mengi ya kujitetea. Unajua watu wengi wapenda. Wengine wakijitetea sema, oh, unajua hata nimekaa hapa sana. Sema, huyu jamaa alibaki pale na Yesu akagundua, alipomuona akagundua, Jesus himself learned. Let me tell you, Jesus knows. He knows your problems. He knows your needs. He knows your house. He knows you. Anakujua, anakujua. Sema Bwana unanijua. Unanijua. Anakujua. Pasta anaweza kosa kukujua, lakini yeye anakujua. Inua mkono sema asante Bwana kwa sababu unanijua. Mbunge akampigia kura lakini hakujui. Hata mzee wa mtaa wa area yenu anaweza kosa kukujua.
Hata pasa mimi siwajui nyinyi wote. Usipojitambulisha, lakini kunaye anayekujua. Anayekujua. Wacha kukasirikia pastor mpendwa. Pastor kama hawezi kuwa malaika ajue wewe. Kutana na yeye msalimie, mwambie pastor unanijua. Akasema unajua sasa hawezi kusema sikujui. Akasema hey, nikumbushe. Mwambie si mimi nakaanga pale nyuma. Atakwambia si ukae mbele ndio nikujuenge vizuri. Kaa mbele kidogo. Sasa nikutana na Karo mbele sita mtakosa kujua. Unajua. Unanijua vyema Bwana. Unanijua vyema Bwana. Unanijua vyema Bwana. Niko mbele. Unanijua, wanijua vyema. Unanijua, wanijua. Wanijua, wanijua. Hawa watu walikuwa na sherehe. Walikuwa na sherehe. Na unajua Yesu pia alikuwa anaenda hiyo sherehe. Lakini kabla hajaenda kwa sherehe, akaona akutane na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie upendo, hata kama wengine wanasherehekea, hawezi kukupita. Hawezi kukupita. Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa alikuwa mahali panafaa na alikuwa na imani. Na hakuwa mtu wa kugive up. Don't give up. Don't, usikate tamaa. Wakati unaona sisi, wacha niwaambie wapendwa, mimi wakati nilikuwa nasoma primary, mimi nilikuwa na ndoto kwamba siku moja Mungu atanisaidia, nitakuwa na kwangu. Wapendwa, mimi tulikuwa tukienda michezo, mimi na rafiki yangu tulikuwa tunanunua miwa, tunakomboa miwa. Watu wanaenda kucheza, maana sisi tulikuwa hatuchezi, sisi tunauza miwa. Let me tell you. Tulikuwa tunauza miwa. Hello. Mwalimu akiniita na wachana rafiki yangu endelea kuuza. Na miwa moja, nyengo moja ni peni moja. Wakati huo nyengo moja ni peni moja. Hallelujah. Tukiuza kama peni, kama shilingi 3, hiyo tumejilipia fees. Baba yangu alikuwa ukienda activity shilingi 5 ya activity, yani activity ilikuwa ni michezo. Unajua wakati huo fees haikuwa, ulikuwa unalipa tu activity fee. Shilingi ngapi? 5. Baba yangu hana. Hana. Na kwa sababu mimi nimeuza miwa. Nimeuza miwa najilipia. Ehe. Nilikuwa na ndoto wapendwa. Na mimi nilikuwa nasema tu mimi sitaki kuishi ishi tu hivi hivi. Na nilikuwa sijaokoka wakati huo. Nakunywa pombe asubuhi nikienda shule. Maana hakuna chai. Mama naamka asubuhi, mama aliamka saa 11 kukamua. Kamua ile yenyewe. Ile ya kwanza kwanza. Hiyo ndio anatupatia na gonga. Mapenda na shule ni mbali. Nakimbia mbio kwa stimu ya pombe. Na siwezi kuchoka. Hata tukifika wakati huo time, anaitwa nini? School head. Alikuwa kama headmaster. School prefect. Alikuwa mkubwa kuliko headmaster bwana. Head boy. Alikuwa mkubwa kuliko headmaster. Wakati nakuja wapendwa, amesimama kwa gate. Sema hula, lala chini. Na ni mwenzangu tu lakini sasa ni head boy. Na lala bwana. Anaweka kiboko sisikii pombe imeingia.